Niliwahi kusikia mmoja anatoa habari anasema msikiti ule hata wakiswali hawana swala, wale hawana swala. Yani kisha chungulia katika ilmu al-ghaib, katika lauhi al-mahfuz, kaona msikiti fulani hawana swala. Mwenzetu wahyun baada Muhammad, yani wahyi unamjia huyu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mutawadhi, wahfidh janahak, aliambiwa hivyo tawadha. Mtume hana mabawa, ile ihfadh janahak, yani kuwa humble kwa hawa Waislamu wanaokufuata. Ndio maana ukienda kwa Mtume unampata anafurahi, unampata anacheka, unampata yeye ndo wa mwisho kunywa. Wakati watu wanakunywa kutumia chombo, kile chombo ambacho watu wamekunywa, Bwana Mtume yeye ndo anakuwa wa mwisho. Anasema nibadilishieni glasi hii, mshaipaka nyute hii, mshaitia korona au mshaitia nini. Mtume anakula yeye, anakunywa ile, mwisho anakuwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wa mutawadhi. Anakuja mtu anatetemeka mbele ya Mtume, anasema hawin ala nafsik, hawin ala nafsik, tulizana, tulizana, fa inni lastu bimalak, lastu bimalik, mimi sio mfalme wa kutetemekewa kama hivyo. Innama ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadid, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akila nyama ya kukausha pale Makka. Sasa unatetemeka kwa nini? Ndio maana walikuwa wanampenda kwa tabia zake, ndio maana alikuwa ni mtu bora. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu atupambe kwa tabia hizi za tawadhu, kwa sababu huo ndio Uislamu. Na kibri ni kinyume cha kutawadha. Innama utituhu ala ilmin indi. Qarun aliwa, mimi hapa hapa intelligent, mimi ni brave, mimi ni shujaa, najua kutafuta. Wewe umechanganyikiwa, angalia sasa hivi umeharibikiwa, huna akili wewe. Innama utituhu ala ilmin indi, mimi nina akili na elimu, mimi ni mtu wa kisawasawa, sikurupuki tu. Qarun fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kibri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kitu kidogo mfano wa uzito wa mdudu chungu wa kiburi. Sasa ukiondoa kibri ndio unakuwa nini? Mutawadhi. Watu waka Rasulullah, arrajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasan. Rasulullah, sasa tutafanyaje? Mtu anapenda kuvaa smart, nguo zake ziwe nzuri, yeye mwenyewe anapenda kuwa msafi, anapenda viatu vizuri. Yani wakatafsiri kwamba hiyo ndo kibri labda. Mtume akasema la, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Alkibru, kiburi, batru haqqin wa ghamtu nnas, min batri alhaq wa ghamti nnas, ni kukataa haq na kuwadharau watu. Halikumpelekea yule mtu kusema huyu hasamehewi, isipokuwa kamdharau. Wale hata wakiswali wapinduke tena, hawakubaliwi swala zao kwa sababu amewadharau. Huyu fatha yake yenyewe inataka fatha nyingine, ni kuwadharau. Yote hayo ni madharau ya kiburi. Lakini waliposema yule mi wa kuchomwa hasa, haina maana kwamba yule ni kafiri. Hii ni tawadhu. Alabdu alfaqir. Kuna watu wakijiintroduce wanasema maneno haya, alfaqir, mimi maskini wa Mungu, na ukimwangalia ni mtu sahibul malayin, kwa sababu ya tawadha. Hii ni tabia njema sana Waislamu, na tukiishi hivi hatutodharauliana mitaani. Lakini leo zimekuwa dharau, dharau za kimitaa. Wewe unakaa kwa Haji Tumbo, wewe unakaa, yani mtaa unauona huu mtaa bora kuliko ule. Jihawia, mimi nimezaliwa Marekani bwana, nimekulia huko, so what? Kama umetoka Marekani ndo unaona watu wa Pemba wote ni watu hawana mbele hawana nyuma, watu wa Afrika hawana mbele. Hizi tabia ziondoke, ndo utapata kukuta quality ya kile alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii kudharau dharau watu na kuangalia watu kwa jicho la dharau ndio DHAMBI ya kwanza iliyotendeka pale Ibilisi alipoambiwa usjud li Adam fatakabbara ala Allah aasjudu liman khalaqtahu tina ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mimi nimsujudie huyu, mimi bora kuliko yeye, mimi umbwa kwa moto, wewe kaumbwa kwa mchanga, haiwezekani, msujudie, no way. Ikawa sababu ya laana mpaka leo. Sasa mtu anayejionaona na kudharau wengine anamwiga Iblis na atakuwa amefungua kibri min awsa'il abwab. Mwenyezi Mungu atuhami kutokamana na maradhi hayo. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة.